Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa George Hela Hela, natokea gazeti la Mwananchi. Mimi nitakutoa kidogo nje ya mkoa wa Arusha. Ndani ya miezi yako 6 ya ukuu wa mkoa wa Arusha, kumeibuka na tuhuma mbalimbali juu yako katika upande wa kisiasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu. Amekushutumu waziwazi zaidi ya mara moja kwamba uliongoza kikosi cha kumshambulia kwa risasi Septemba 7, 2017 pale Area D jijini Dodoma. Upi msimamo wako kujua hili?
Moja, napongeza sana serikali yetu kwa kutupa uhuru wa kutoa mawazo. Na mawazo yanatokana na uelewa wa mtu. Kakaangu Tundu Lissu nimemsikia hata mimi na nimeendelea kumsikia, lakini kwa hali alionayo siwezi kumshangaa. Na ninafarijika kwamba ameniona ninafaa kumsaidia kujenga keria yake ya siasa kwenye taifa letu. Unajua, ukifika hatua unatajwa na makamu mwenyekiti kwa tuhuma nzito kama hizo, tena mwanasheria bingwa ambaye anajua milango yote ya kona za mahakama ndani ya nchi na nje ya nchi, nilitarajia kwamba angeshaongoza kutoa au kufungua kesi mahakamani. Lakini naweza kusema mambo matatu ya haraka haraka. Moja, kwenye historia ya siasa ya upinzani, Tundu Lissu ndio mwanasiasa pekee aliyekiumiza chama cha Chadema na kufuta rekodi ya kuwa na wawakilishi wengi bungeni. La kwanza. La pili, Tundu Lissu wa Tanzania wengi hawajui, lakini nikisema haya mnaweza mkahisi najigamba, lakini mtafuteni Dr. Slaa atakuwa shahidi yangu, mtafuteni kaka yangu Mbowe atakuwa shahidi yangu. Tundu Lissu kisiasa ni mchanga kwangu. Vikao ambavyo mimi nimeanza kuhendo mwaka 2010, yeye tulikuwa tumemwacha nje kwa sababu tuliona anaweza akatoa tasiri za vikao. Na vikao hivyo nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa Dr. Slaa na Mbowe 2010. Kwa hiyo alikuwa hana hata sifa kujoin vikao vyetu. Na sifa yake ilikuwa ni moja tu, kwamba anaweza akasema lolote bila kujua limetokea wapi na lina madhara gani, ili mradi amesema tu. La tatu, najua hali anayopitia kwenye chama chake cha Chadema ni sio hali nzuri kidogo, ni hali mbaya, na wale anaowaunga mkono wamedondoka. Kwa hiyo anapambana namna ya kujishikiza mahala. Sasa kaona sehemu pekee ya kujishikiza ni kwa Makonda, na mimi sitaki kumjibu kwa sababu nikimjibu nitamuaibisha kaka yangu. Halina ukweli hata kidogo, halina ukweli hata kidogo. Watu wa Clouds wakirudi nyuma wakatafuta kumbukumbu watakumbuka hata siku tukio linatokea, mimi nilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Mnazi Mmoja, tulikuwa na kampeni ya matibabu ambayo tulikuwa tunafanya matibabu bure kama tulivyofanya hapa katika viwanja vyetu vya Arusha. Kwa hata sehemu ya tukio sikuwepo. Na kwa sababu kuna uhuru wa habari, mtu anachukua tu picha, hii picha ya hoteli fulani, alifanya tukio akakimbilia pale. Hivi kweli serikali ina mpango wa kufanya jambo hilo? Ikamtumia Makonda ambaye hajawahi kwenda hata Mgambo. Na kwa jinsi mnavyomfahamu Tundu Lissu, awe na ushahidi kweli, mpaka leo hii anapiga kelele tu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba najua hali anayopitia kakaangu Tundu Lissu na nisingependa kuhangaika kujibishana naye, na kwa sababu nikimjibu, yaani kama sasa hivi wewe umeniuliza na kwa sababu nimetoa uhuru huo, hapa nimempa kitu cha kusema tena ili apatikane kuendelea kuwepo kwenye siasa. Sasa nafikiri kidogo nilichompatia kinatosha, lakini angelikuwa na ushahidi wa tuhuma. Na naomba niseme mnielewe vizuri. Hakuna rais anayeweza kutoa maelekezo na kuunda kikosi kilicho nyuma ya vikosi vyake halali kufanya mambo ya uhalifu. Hayupo rais wa namna hiyo. Na nimesikia mambo mengi sana watu wanamsingizia marehemu Magufuli. He was a good man. Na alikuwa na mapenzi makubwa na taifa lake. Na ukishaona mwanasiasa amefika hatua anabaki kupambana na marehemu, Yaani unashindwa kuelewa mila yake ni ipi, sio dini yake ni ipi, uelewi. Amebaki kushutumu marehemu. Mimi ushauri pekee ambao ningeweza kusema hata nyinyi kwenye wanahabari, mjitahidi sana kuangalia mtu mnayemhoji yuko kwenye wakati gani. Na kwa kuwa alisemea Dodoma, nitegemea mumuombe angalau apite pale Mirembe waweze kucheki kama yuko sawa au matukio yanaweza kukupata ukaathirika hata kisaikolojia. Kwa hiyo unahitaji msaada kidogo.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Zembwela, nadhani tumekubaliana tutakuwa na swali la nyongeza moja moja. Sijavuruga utaratibu wako. Kwenye hilo ambalo umeuliza mwandishi wa Mwananchi la Mheshimiwa Tundu Lissu, hatuombei Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa mfano ingekuwa lile tukio la jaribio la kuuawa limekutokea wewe, mpaka leo baada ya miaka kadhaa, ungeridhika na hatua ambazo zimechukuliwa na jeshi la polisi la kufanya upelelezi na kuwachukulia hatua, kuwakamata, kuwabaini, kuwakamata na kuwachukulia hatua waliofanya jaribio hilo?
Moja ya jambo kubwa muhimu kwenu nyinyi wanahabari na Watanzania mjue, jeshi la polisi sio wapiga ramli, wale sio waganga wa kienyeji wala manabii. Ziko procedure wanazozifanya kukamilisha ushahidi. Na nyinyi wote mmemsikia hata aliyekuwa IGP wa kipindi kile, kaka yangu Silo kasema several times tunahitaji, mpaka kuna kipindi walimuomba driver wake awasaidie evidence kwamba huko kwenye matibabu, basi tunamtaka hata huyu. Kwa mfano sasa hivi nyinyi wanahabari, mbona mnaongea na watu walioko kwenye ile jengo kuwauliza? Hivi wale wenye jengo pale wangegoma kutoa taarifa, jengo walikuwa wanaonaje, nini kinatitia, mngepata wapi taarifa? Kwa jeshi la polisi lina sehemu ya kuanzia. Kwa limekuwa likitoa sauti mara kwa mara. Na kwa mfano, piga mahesabu, mtu kapata shambulio miaka yote ya nyuma ile, karudi Tanzania, kagombea mpaka na urais. Ushasikia namtaja Makonda? Mpaka kashindwa urais, kaondoka karudi kwenye nyumba yake kule aliko. Karudi tena, unakuja kumtaja Makonda 2024. Hauwezi kuona tu kama kuna shida kwamba ni 2024 ndio umekuja kupata taarifa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni hali ya na ukiliona linavyoendeshwa ni kisiasa tu. Upande wa pili ushatoa maelezo mwanzo mwisho, njoo njoo. Mmemwona hata alivyoenda kuchukua gari lake pale, si alienda jeshi la polisi? Kwa nini hakwenda pale akasema bwana, pamoja na mengine nimekuja kutoa ushahidi wa siku zote mlikuwa mnanitafuta, sasa nimekuja kutoa maelezo yangu. Kaenda pale, kaenda kushukuru jeshi la polisi kwa kumkabidhi gari na furaha kubwa, gari langu ndio hili, nitaenda kulitunza. Baada ya pale CCM walikuwa wanaituhumu ndio imemchangia tena juzi apate usafiri mwingine, kasema nazipokea. Na by the way, alipokuwa anaulizwa na wanahabari kule Dodoma kwamba unafahamiana na Makonda au umeshakutana naye mahala, ungelikuwa umesomea mambo ya investigation ungejua. Ukimtazama tu hivi kwanza ilibidi ahangaike kutafuta gesi ya kucheka, kwa sababu ndani ya moyo wake anajua mimi nampenda. La kwanza, ndani ya moyo wake anajua mimi siwezi kufanya hilo jambo. La tatu, ndani ya moyo wake ana ushahidi hata kile alichokisema. Mimi nimekutana naye mara nyingi tu, Tundu Lissu, na sio tu kukutana naye. Moja jambo moja nilimwambia kama utani, nikamwambia Wasukuma tunapataga nafasi, naomba hii msinielewe vibaya. Wasukuma tunapataga nafasi, tunaanza kushambulia na sisi Wasukuma kwa Wasukuma. Wewe Tundu Lissu, mmepata mtu mmoja anaitwa Mwigulu kwenu ambaye ni waziri wa nini? Wa fedha. Usifanye makosa ambayo sisi huwa tunayafanya. Kuanzia leo funga mdomo wako. Kama una ushauri wa kumsaidia Mwigulu, msaidie ushauri, sio kumwataki. Niulizeni swali, mmemsikia hata siku moja Tundu Lissu kumwataki Mwigulu? Ametekeleza maelekezo yangu.